Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Sara. Tuko hapa na mwanadada Sara. Kuna posti zake bwana ambazo aliweza kuziposti siku ya jana akiwa katika muonekano fulani hivi ambao umependeza kweli kweli, picha fulani hivi amazing, video pia ziko hapa za kutosha. So ya, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together kwa sababu leo nimeamua nipite kwa Sara, so wacha nikusogezee kila kitu kuhusiana na Sara. Na hapa akaja tu akaandika kwamba happy Sunday, ilikuwa ni siku ya jana hiyo. Ilikuwa ni siku ya jana, so akawatakia watu Jumapili njema. Jumapili njema. Mwanaume wake Sara ambaye ni Dava King akaja akasema mke wangu. Alafu Sara naye akamwambia baby. Huyu akaja akasema kaka meneja, alafu memela wangu. So manake huyu Dava King kumbe ndo meneja wa Sara, lakini pia ndo mwanaume wake Sara. Kwa hivyo wanafanya kazi hivyo. Huyu akaja akasema, Dava King akaja akasema niambie meneja masoko, alafu memela wangu wa nguvu. Huyu akaja akasema kwamba hadi kieleweke memela mwaka wa kufosi huo. Naona bwana. Huyu akaja akasema we Sara uogopi? Huyu akaja akasema Sara mzungu. Kwamba bwana Sara kwenye hizi picha amekuwa kama mzungu. Huyu akaja akasema comment zimeanza kupungua. Manake watu wameanza kumsahau Sara ama. Huyu akaja akasema wanaume pia tunapungua, maana kuna watu wana tabia za kike kufuatilia maisha ya watu wakati hata hayawahusu. Huyu akaja akasema kwamba safi sana, maana huyu haelewi. Huyu akaja akasema pia kwamba tunaompenda Sara gonga like hapa. Huyu akaja akasema tuko pamoja na wewe mpaka Nasibu aposti penzi jipya. Huyu akaja akasema tupo naye bega kwa bega mpaka King'ang'a aachwe. Huyu akaja akasema kwamba look so beautiful my dear. Sara akamwambia love you so much. Huyu akaja akasema mama Shera, mama Chara. Mama Chara. Mtoto wake anaitwa Chara ama. Sara akaja akasema naam kipenzi. Huyu akaja akasema kwamba punguza filter wewe. Wewe rangi yako bila filter mbona inalipa tayari. Huyu akaja akasema kwamba na bila makeup pia anapendeza sana. Nashangaa kwa nini anajiwekea hayo madude. Huyu akaja akasema kwamba wabongo bwana hatuishi maneno, umependeza sana Sara wetu. Huyu akaja akasema kwamba nenda kamwambie ai jinsi navyompendami. Huyu akaja akasema pia kwamba si bora ile siku kwenye show ya Diamond Platnumz ungependeza kama hivi jamani. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema pia kwamba sijui ni mimi tu naombeaga Sara arudi kwa Nasibu King'ang'a, Zuchu aachwe, acha niendelee kuomba, ipo siku. So huyu hapa anasema sijui ni yeye tu ama nilipo ama lipo grupu kubwa la watu ambalo waga wanaombea kwamba Sara siku moja arudi kwa Diamond Platnumz na Zuchu apigwe chini aachwe. Kwa nini jamani mnamwombea mwenzenu mabaya? Ndio maana Zuchu anasema ana maadui wengi sana, lakini anaamini Mungu yupo upande wake. Na siku moja kila kitu kitakaa sawa. Unaona bwana, of course maadui ni wengi sana. Kwa hiki ambacho kinaonekana hapa maadui kiukweli ni wengi sana. Watu wanamuonea choyo mwanadada Zuchu, wanamuonea wivu. Huyu akaja akasema kwamba mdada mzuri sana wewe. Akaja akasema huyu umependeza sana Sara. Kwa sababu kwamba leo umependeza sana Sara, umenifurahisha kwa kipande hicho. Akaja akasema kwamba nilikwambia haka ka upepo jibrandi kwa jambo unalolifanya. Wenzio tangu anasema kwamba kama vile kamtagi hapa Royalty. Akasema mwenzio tangu atambulishwe na semaji yupo bize kujibrandi biashara yake na kutuonesha mapaja, kwamba yuko bize kubrandi biashara yake na hajatuonesha mapaja zaidi ya komwe na kakiingia live hakaweki filter. Anasema wewe shangazi kutwa kujijaza mafilter, shauri yako.
Muda ndo unaenda, watu wanazidi kukusahau. Naona bwana. Kwa hivyo huyu hapa anasema kwamba yeye bwana Sarah anaambiwa kila siku kwamba atumie upepo huu vizuri ambao bado yuko kwenye peak, aweze kujitambulisha na kutambulisha biashara yake, lakini yeye wala. So akamtagi hapo huyu Royalty ni mwanamke wa nadhani wa ni mwanamke wa Ally Kamwe. Kwa hivyo hapa anasema kwamba tangu atambulishwe na semaji yuko busy kujibrand biashara yake na hata haoneshi mapaja. Hata haoneshi mapaja na nini. So yeah. Hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema Sarah Beyonce. Huyo akaja akasema we Sarah wewe, kwa sababu kwamba una mguu mzuri sana Sarah. Akaja akasema boss kama boss. Huyo akaja akasema pia kwamba you're so pretty. Umependeza sana kipenzi mzuri. Na uzuri pia unachangia. Akaja akasema umependeza sana Sarah. Love you so much, you are so beautiful na waka Sarah. Akasema kwamba umepotea sana au kwamba umepotea haraka sana Sarah. Watu wanaanza kuona kama Sarah bwana anaenda anaisha. Sarah upepo unaenda unapotea. Yakaja akasema jana hukualikwa kwa Konde. Yakaja akasema hiyo rangi ya mdomo ni namba ngapi? Yakaja akasema nakupenda sana Sarah. Akaja akasema kwamba Chibu njoo huku. Yakaja akasema filter is filtering. Yakaja akasema mashallah Sarah. Posti biashara basi Sarah. Yakaja akasema Beyonce Sarah umependeza kwa sababu kwamba ngija nginja inakuja hiyo nginja nginja. Yakaja akasema kwamba hii rangi katoa wapi? Siku ile alipopandishwa na Diamond Platnumz mbona hakuwa na rangi hii?
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.